Ni Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu tena Sports Gear, karibu tena PMTV, tukizungumza zile gia kali za kimichezo. Mimi naitwa Justo Julius ambaye huwa tunakutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na leo tutakuwa na gia mbili kali za moto kabisa ambazo tumeziandaa, lakini kwenye kuzipuli hizo gia mbili kali za moto, mkononi mwangu nitakuwa nikiangalia pia kwenye zile tetesi ambazo zinaendelea kuandikwa kwenye kurasa za magazeti, kwa sababu ni mwisho wa msimu kwa sasa hivi. Basi magazeti kinamna fulani hivi kuna namna taarifa zake tetesi zinakuwa zinasambaa kwa wingi sana. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hapo ambayo imeandikwa kwenye magazeti ya leo hii, nikiwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra la leo hii. Lakini kwenye kuzipuli hizi gia mbili kali za leo nitakuwa na Raymond Elias Malafyale
Marafyale.
na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta,
Marafyale. Ha?
Wakala.
wakala kwa parachute.
Wakala yule anahusika katika kuchomoa beti katika klabu fulani hapa. Klabu moja ya Kariakoo.
Usajili.
Huyu ndo mchomoa beti.
Usajili. Wakala.
Sasa huyu wakala wake nitakuelesha baadaye vizuri. Yaani baadaye yaani umo yumo, lakini amebase kabisa.
Ah.
Unajua kuna sehemu mtu anakuwa specialized. Sasa yeye yani alipo specialize Ayubu.
Mi wachezaji wa kutoka Buza wengi sana.
Wakala. Ah.
Mi ndo wakala wao.
Okay.
Kwa Mbagala ile Chamanzi kule. Mimi ndo wakala wa maeneo yale.
Ayubu wakala.
Magomeni nimemwachia ndugu yangu Shabani.
Ah, mzee wa nani? Mshenga. Mzee wa kuchoma mshenga.
Yani anapiga huku anapiga huku yani.
Mambo
Magomeni nimemwachia ndugu yangu Juma Shabani.
Juma Shabani.
Alafu mimi na operate maeneo mawili.
Na
Buza Buza kule kote kule na Kinondoni yote yangu.
Yaani anahakikisha huduma zinasambaa vizuri kabisa.
kwa unaingiliana wewe na Bareki Kinondoni.
Bareke
Ni
Au
ni
mteja.
alikuja kuchukua kibali kwako?
kijana wangu na nilimwambia huku sio kuzuri.
Alikuja kuchukua kibali.
Eti nilimwambia huko sio kuzuri.
Nilimwambia huku sio kuzuri.
Basi sawa bwana, sisi hapa mtu tatu tunaenda kuipull gia ya kwanza na ya moto ambayo tumekuandalia leo hii. Gia yetu ya kwanza ambayo tunaenda kuipull bwana, tunaenda kuzungumza kuhusiana na klabu ya Yanga. Klabu ambayo kwa msimu uliopita imekuwa na msimu mzuri sana, tunaweza kusema kwa takriban, tunaweza tukasema kwa takriban miaka 10, inaweza ikawa
Misimu miwili, sio msimu uliopita tu, misimu miwili.
Ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 10 nafikiri msimu huu ulioisha ndo mafanikio yao makubwa.
misimu na mafanikio makubwa ambayo imekuwa na it was the best.
No, sio tu miaka 10, almost 15 up to 20 years.
Sio miaka 10 tu.
Okay.
Haya ndo mafanikio yao makubwa Yanga kufika finali.
Basi tunaenda kuizungumza klabu ya Yanga kutokana na kwamba pamoja na mafanikio ambayo imeyapata kwa msimu uliopita, mafanikio makubwa ambayo imeyapata msimu uliopita, tayari imeweza kuhusishwa na wachezaji wake mbalimbali ambao ni key players kuondoka kwenye kikosi hicho. Ni nani na nani ambaye anataja kuondoka kwenye kikosi hicho, utakuja kumzungumza, lakini nikukumbushe tu kabla tujataja hao wachezaji ambao wanatajwa kuondoka kwenye kikosi hicho, tumepewa nguvu na PMBet ambao wanakuletea promotion kubwa kabisa ya Royal Sports. Promotion hii ambayo inakufanya kila wiki kuondoka na bodaboda, lakini huku kukiwa na jumla ya simu 4 ambazo zinatoka kila wiki. Bila kusahau vitita vya pesa pia vinaendelea kutembea kwa wingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuweka mkeka wako kupitia PMBet. Mkeka ule utakaouweka kwanza kabisa ni kujiunga. Unajiunga na PMBet. Huwezi kuweka mkeka bila kujiunga.
Yeah.
Kwa hiyo unajiunga na PMBet ambapo unaenda kwenye website yao ambayo ni pmbet.co.tz, alafu unaweka mkeka wako pale, unatengeneza mkeka vizuri kabisa, na especially sasa hivi kwa hizi mechi za kimataifa ambazo zinaendelea, ushinde wewe tu kutumia vizuri.
Yeah. Mpunga upo, mpunga wazi wazi.
Kwa hiyo ukishaweka mkeka wako ukatiki, ile pesa ambayo umeipata kutoka kwenye mkeka wako unaizidisha mara idadi ya mechi ambazo utakuwa umezibashiri, alafu unagawanya kwa 1000. Zinazosalia hapo, hizo ndio namba ambazo sisi tunaziita points sasa, ambazo tunaziweka kwenye leaderboard pale. Ukiingia kwenye promotion ya Royal Sports utakutana na leaderboard na utamuona mshindi wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wa tatu ni nani, wa nne ni nani. Yaani inafahamika kabisa, ila mwisho wa siku tu wa pili anaweza kuwa wa kwanza, yeye akikusanya points nyingi anamvuka mshindi, anamvuka aliye juu, kwa hiyo anaondoka na bodaboda. Huo ni wakati wako, endelea kuondoka bwana. Na gari usisahau linatoka mwezi huu huu wa 6. Kwa hiyo usifikiri tu ni bodaboda na simu, hapana, gari pia ni kwenyewe zipo za kutosha sana. Basi tuanze kuzungumza haya. Tunasema nitumie lugha gani ya Kiswahili ambayo itakuwa nzuri hapo?
Tuseme mbogonyoko,
Mmong'onyoko.
Mmomonyoko.
Mmomonyoko.
Mmong'onyoko.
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 Sawa. Sawa, basi tuangalie mmong'onyoko ambao unaendelea unaotajwa kutokea kwenye klabu ya kikosi cha Yanga. Anatajwa kuondoka Joyce Lomalisa. Anatajwa kuondoka Mutambala.
Mutambala.
Anatajwa kuondoka Juma Shabani.
Soda ya Bemba.
Soda ya Bemba. Anatajwa kuondoka Djigui Diarra.
Screen Protector.
Screen Protector. Anatajwa kuondoka nani mwingine anahitaji?
Yannick Bangala.
Yannick Bangala, yes,
Bangala, Litombo, Papa,
Litombo.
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 Na mwingine ni nani mwisho ambaye anatajwa kuondoka mwingine?
Fisto Kalala Mayele.
Fisto.
Fisto Kalala Mayele.
Na kuna wengine hata kina Morrison. Si mkataba
Moison.
Kwani itawashtua
umemalizika?
Eti Moison haiwezi kushtua.
watu hiyo?
Mkataba umemalizika.
Muhimili wa timu kwani hiyo?
Tuisila.
Tuisila sio anatajwa.
Tuisila tayari ameshaagwa.
Thank you. Thank you imepita.
Thank you. Wanakuambia thank you. Yaani mapema napenda msimu huu unavyotembea.
Thank you.
Thank you. Yaani sijui nani alianzisha lakini wakaamua wote, hii sio ya Simba wala sio ya Yanga wala ya Azam.
Tunakushukuru kwa mema uliyofanya.
Kila mtu anakuwa anakupiga thank you.
Ila
Thank you. Ukishaitwa tu kwa ishara, ukisikia tu thank you, ujue.
wanasema Waswahili wanakuambia njiwa wa mapambo achinjwi.
Njua mapambo
Eh?
Achinjwi.
hachinjwi.
Sasa wewe nengeneka.
Aha.
Okay. Eha, tuzungumze sasa hii Young Africans kuhusishwa na wachezaji hao ambao ni key players kuondoka kwa msimu huu, nini ambacho kinaendelea Jangwani? Ni mafanikio kwamba wachezaji wamecheza kwa peak performance msimu uliopita kiasi kwamba deals zimekuwa nyingi, offers zimekuwa nyingi ambazo zinasogea mezani, au nini ambacho kinaendelea Jangwani?
Lisemwalo lipo, kama alipo laja. Kinachoendelea Jangwani ni zile sintofahamu za kila season zinazohusiana na ishu za usajili, na hii imekuwa ni tamaduni kwa vilabu vyetu. Mimi nafikiri ni Azam so far wao wameweza kujiwekea kabisa misingi ya kiweledi. Huwezi kusikia mchezaji Azam akajitokeza kwambia mimi nilisajiliwa kwa pesa nusu, kwa hiyo nitagoma kucheza, ama niliahidiwa hiki sikupewa, kwa hiyo siwezi kucheza. Kwa Yanga, Simba hata hivi karibuni na wao walikuwa na hiyo tabia kama waliiachaacha hapa katikati kipindi ambacho Babla alikuwa akiisimamia timu.
Na kwa sasa hivi wamerudia tena.
Of course, kwa sasa pia hatusikii wachezaji wakisema wanadai hela za usajili, lakini kinachoendelea ndani ya Yanga inasemekana kuna taarifa inasemekana wachezaji wengi ambao wanataka kuondoka ishu zao za fedha za usajili hazikukamilika, kwamba zile signing fees zile ambazo wao walikuwa wameahidiwa walipewa nusu nusu haikulipwa. Kwa hiyo wengi wao sasa wakawa kama wanataka kuanzisha mgomo baridi. Ndio sababu ambayo iliyofanya hata Yannick Bangala Litombo kukaa benchi, kutokucheza, na hiyo ikawa inaathiri hata mipango ya mwalimu. Na moja pia ya sababu kubwa ambayo japokuwa imefichwa fichwa, kati ya sababu kubwa ambayo inamfanya Nabi pia kuondoka Yanga ni kutokuwa na vitu ambavyo vya kiweledi, professionalism haipo.
Okay.
Kwa hiyo inaelekea tuna nje tunachokiona ni tofauti na ambacho kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga kwenye uongozi.
Kwamba kutakuwa kuna shida mahali au kutakuwa kuna migogoro, wachezaji hawapewi stahiki zao, ndicho ambacho nakisema hiyo.
Of course.
Na kulikuwa kuna kikao cha dharura hivi karibuni, na inasemekana bwana injinia alitoka nje kwenye kikao baada ya kuitwa na mmoja wa wajumbe kwamba wewe ni muongo muongo. Na hiyo muongo muongo imetokana na vipi? Inaonekana baadhi ya wachezaji walifika wakamweleza mjumbe kwamba yeye kuna hili na hili na hili, tuliahidiwa hichi na hichi, basi hatujatimiziwa. Injinia baada ya kuitwa hivyo akaona atoke nje, ikabidi sasa Arafati aanze kuhangaika kuweka mambo sawa, na inasemekana wamepigiwa simu hadi viongozi fulani ili waweze kurekebisha mawimbi ambayo yamekuwa yakipita katika klabu ya Young Africans.
Okay.
Lakini ukiachana na hilo, Nafikiri pia vitu ambavyo ukiachana hivyo vitu ambavyo ni vitu vya ndani ambavyo vimesababisha Young Africans kuanza kupoteza wale key players ambao kila mtu anatamani waendelee kuwepo. Nafikiri pia performance ambazo hao wachezaji wameziweka zilikuwa za juu sana, na unapofanya vizuri obvious kuna timu ambazo zitaonesha nia ya kusajili. Unamzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele, Djigui Diarra, Bangala japo hajakuwa vile, lakini Bangala kuna timu kutoka hapa hapa, nafikiri hiyo Ayubu atakuja kuiclarify zaidi. Kuna timu kutoka hapa hapa imeweka Mtei, lakini hawa wengine Djigui Diarra, Fiston Kalala Mayele, Juma Shaban ambaye aliscore penalti ya fainali, ni watu ambao walifanya vizuri msimu huu. Kwa obvious kuna majicho makubwa ambayo yamewatizama na ni kitu cha kawaida katika mpira wa miguu. Lakini pia aliwahi kuzungumza Jose Mourinho Felix kwamba wakati mwingine usajili bora ni kuhakikisha unabakisha wachezaji wako bora, na wachezaji bora kwa Young Africans ni hao ambao nimewataja, kama wameondoa kocha na hamna kitu cha muhimu kama Yanga kupata kocha kuliko kutatua hizi situation za wachezaji, kwa sababu anaweza akaja kocha akasema okay, let them go, mimi naweza nikatafuta wachezaji wengine, kwa sababu naamini wachezaji ni wengi kuliko makocha.
Yeah. Sasa umeondoa kocha, uondoe na wachezaji tena. Kaingiza wengine. Yeah.
Wachezaji wenye profile wanaweza kupatikana. Ni kitu kinachohitajika ni Mtei, na ambao Mtei inasemekana ndio ambao umekuwa ukisumbua Young Africans kwa sasa, lakini ukija kujiuliza bana, so amepata bilioni 2.3 nusu
Unasuasua sasa. Na umepata bilioni
Sasa unajua
finali.
2.3, wewe umetumia shilingi ngapi?
ukianza kuangalia kile ambacho alikuwa anakizungumza,
Yaani msimu ulio kwanza, msimu uliopita walipiga treble.
kile ambacho anaanza sasa hivi kuna vitu ambavyo na mimi vimeingia kichwani.
Hela zime
Hii sio bahati mbaya. Issue ya Morrison kama mnakumbuka, issue ya kimkataba ya Morrison,
yeah.
inasemekana Morrison alisema kulikuwa na udanganyifu wa mkataba. Faisal, umeona alichokiongea?
Sasa sikasema yeye alikuwa kaka hajasoma mkataba
No. Kuna kitu ambacho alimtaja mpaka kiongozi fulani akiondoka ndipo mimi nitarudi Yanga. Mnakumbuka? Tukiangalia issue ya yani Kibangala,
Litombo.
kuna wachezaji wengine ambao stahiki zao hazijalipwa kulingana na kile ambacho kinaaminishwa na viongozi kwenye vyombo vya habari.
Kuna dots za kuconnect hapa.
Kwa haiwezekani hizi scenario zote zikampoint kiongozi mmoja alafu watu wasihoji. Kuna kitu hakiko sawa sehemu. Kuna kitu hakiko sawa sehemu. Kwa hiyo hili pia ni swala la kujiangalia. Why usitoke? Unajua kiongozi wewe unaiwakilisha taasisi. Kwa kama kiongozi ukitoa taarifa ambayo si sahihi, ina maana sisi tutaanza kuquestion taasisi nzima kuhusiana na taarifa zenu ambazo zinatoka, kwamba inawezekana kuna udanganyifu wa baadhi ya vitu kwenye taasisi yenu.
Yeah.
Kwa Ayubu nataka kusema inawezekana yule, ndio maana yule mjumbe akasema muongo muongo.
Of course.
Kwa hiyo what is the solution? Kwa sababu ukiangalia hata kwa issue ya Lomalisa nadhani ni tofauti. Yeye amepeleka barua wiki iliyopita kwamba kuvunjiwa mkataba baada ya kuona kwamba anakalishwa benchi na Kibwana Shomari, na yeye anahitaji kupata nafasi ya kuendelea kucheza.
Yeah.
What is the solution sasa?
Na kuna timu pia hapa hapa Tanzania na nje ya Tanzania imeweka fedha kwa tetesi zangu na vyanzo vyangu, kwa sababu kule unajua Bruce Kangwa ameondoka.
Okay. Sawa. Lipi litakuwa ni jema? Okay.
Bruce Kangwa kule ameshapewa thank you. Mnakumbuka?
Yeah.
Basi.
Okay. Kwa kipi litakuwa ni sahihi kufanya sasa kwa klabu ya Yanga kwa sasa hivi? Kuendelea kwa hawa wachezaji kuhakikisha wanaendelea kusalia kwa msimu huu au waachie kuendelea na changamoto zingine mbele?
Nafikiri kuna wachezaji ambao Yanga wanaweza katamani kuwa keep, lakini mchezaji ambaye anakuja kuleta barua mezani kwamba is not up for the challenge, sidhani kama kuna haja ya kumkeep, kwa sababu mpira wa miguu ni competition ambao unatakiwa ucompete uwe bora zaidi ya mtu ambaye unataka wewe akae bench. Sasa kama umeshindwa wewe unataka sisi tuwe na sympathy juu yako, nafikiri yani it's not reasonable enough kwamba kama ameshindwa anasema mimi nakaa benchi, Bitagi ile mlango upo wazi. Lakini kwa wachezaji kama Djigui Diarra nafikiri waangalie biashara ambazo wanaweza kazifanya. Huwezi ukatoa spine nzima ya timu ukategemea kufanya vizuri msimu ujao. Waangalie biashara chache ambazo zinaweza zikaipa manufaa club, lakini pia waweze kukeep wale wachezaji key players.
Yeah. Okay.
Mchezaji kama Djigui Diarra sidhani kama wanaweza kumwachia kirahisi.
Sawa, basi tuangalie pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti za kwanza. Mwanaspoti ameandika Nabi afichua dili la Diarra. Nabi afichua dili la Diarra.
Alafu wamesema shilingi bilioni 2.3 kiwango cha fedha ilichovuna Yanga kwa kufika fainali CAF ikiwa na Nabi, lakini Chivaviro atangulia Kaizer. Gazeti la Mwanaspoti.
Na ilikuwa inasemekana Chivaviro pia anahusishwa na Yanga.
Akitoa toka Jangwani. Kwa
Inaelekea wala Chivaviro ilikuwa ni pendekezo la Nabi.
Nabi.
Ila Nabi wakamtanguliza.
Kwa hiyo kamtanguliza yeye. Nabi mbona anaanza kufanya mambo haya?
Bwana we.
Nabi si alikuwa
Aya bwana.
Unyama unyama tu.
kipenzi cha watu.
Lakini kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da. Kisa vigogo Simba wakaa siku mbili da.
Vigogo.
Wajadili mambo mawili muhimu, usajili waibua mvutano.
Issue si Simba anacheza Super Cup.
Yeah.
Sasa kule Super Cup huendi kukutana na sijui Malindi, sijui nani, kule kazi kazi.
Bwana
Na ubaya kuna mchezaji wamekutana huko angani, Aubin Kramo.
Eh?
Mashine ya ASEC Mimosas. Vigogo Kariakoo wamekutana angani.
Wamekutana.
Kuna watu wamekutana angani. Kwa hiyo imebidi vikao viangazike. Atakayepanda dau ndo atakayemchukua
Atamchukua.
Kabisa.
mchezaji.
Siri ya thank you za Azam imewekwa ndani ya gazeti la Mwanaspoti, lakini mtateswa sana kwa huu mziki wa Arsenal hamtoki na kuambia, inatarajiwa kuongeza majembe ya maana. Imewekwa hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Hii thank you hii. Unaweza ukashangaa umeamka asubuhi hata bebi yako unakuta tu na thank you.
Hiyo
Thank you.
thank you.
Sasa hivi hamna maneno mengi.
Tumedumu wiki moja.
Thank you.
Ni thank you.
Basi imetosha. Sport Extra lenyewe limeandika umafia wafanyika da. Adebayo asaini miaka miwili Simba, lakini kiungo mkata umeme aitoa jasho Simba na imevuja. Anayemuondoa Lomalisa Yanga atajwa. Si mwingine ni Kibwana.
Kweli Adebayo serious.
Haya. Adebayo imeisha hiyo.
Serious. Serious Adebayo.
Afai.
Victorien Adebayo.
Afai.
Aziz Ki mwingine.
Afai.
Yaani ni blanda nyingine hapo itakuja kusumbua tu mpira wa Tanzania kwa sababu aliperform msimu ule ambao alionekanika na vilabu vya hapa Tanzania ikaonekana vikatiana mabavu kwenda kumchukua, akaopt kwenda RS Berkane ambako anashindwa ku make it.
The hype is too huge for him.
Sio kwenye first 11, kwenye ile tu sheet ya kwenye team kwamba hata substitution kuna muda hayupo.
Hata benchi.
Sisi ndo tunataka tumchukue huyo akatufikishe katika level za finali za Champions League.
Bwana we.
Ila inategemea
Sawa bwana, lakini Banda ajivunia rekodi Taifa Stars, Banda ajivunia rekodi Taifa Stars, Yanga mpya balaa ni ngoma Kinzumbi na Lelepo. Imewekwa hivyo kwenye Sport Extra leo hii.
sasa hao wakija hatutaki tena sound.
Amtaki tena sound.
Wawalipe hela zao.
Aha.
Hatutaki sound.
Kwa hiyo hiyo ndio issue kumbe.
Lakini pia ukija kuclarify issue ya Banda, unajua Banda ndo mchezaji pekee ambaye amecheza Tanzania akiwa akichezea hapa Taifa, hajawahi kupoteza mechi akiwa na Taifa Stars.
Wawalipe.
Ndio rekodi
Okay.
Ila juzi katuchoma.
anayetuvimbia Abdi Banda, lakini hajapoteza. Yeye rekodi.
Sawa bwana, na wakati huo huo, wakati tunamzungumza Banda ametuchoma Taifa Stars sijui na nini nini, tukumbuke Bernard Morrison naye anatajwa kuendelea kwa kuhakikisha anafuatilia vigezo vyote ambavyo vitamfanya aweze kuwa Mtanzania. Kwa hiyo tutaongeza jembe lingine kwenye timu ya taifa pale tu ambapo Bernard Morrison atafanikiwa kubadilisha uraia wake na kuwa Tanzania. Si ilikuwa hivi kwa Kibu?
Ha?
Leo tuko naye mpaka leo hii.
Winga Kibu, winga Morrison. Morrison ana miaka mingapi?
Tulikuwa Morrison. Hebu ngoja muangalie
Miaka
Morrison ana miaka mingapi?
hapo. Wewe muangalie.
ana miaka 30 kama sikosei.
Miaka 30.
Unawezaje kwenda kubadilisha uraia wa mchezaji mwenye miaka 30?
Yaani, no. Pengine yani kubadilisha uraia it's not bad.
Jamani, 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 hapana.
Nini sasa? Amtaki tuongeze idadi?
Hatutaki bwana. Watu tunashindwa kubadilisha uraia wakina Inonga huko, wakina Juma Shabani, wakina yani midfielders hatari. Winga Tanzania sio kwamba tunahangaika kiasi hicho. Tuende katika yale maeneo crucial ambayo kweli unajua huwezi ukazalisha mchezaji kama huyu. Tunaenda kwa kitu ambacho is very obvious mwakani wakina Sopu hao wana perform vizuri kuliko yeye, sisi ndo tuanze kuhangaika jamani.
Basi sawa, Raymond amelikataa kabisa. Lakini kwa sasa hivi basi, sisi tuhamie kwenye gia nambari 2.
Aende zake huko.